Kama maisha yenyewe ya Dar es Salaam inakufanya usimuone mama yako, ondoka, usikae tena hapa. Yaani unakosa pepo kwa sababu Dar es Salaam tu. Sihru al-aba al-ita, sihru al-aba al-ita, uchawi wa kuwapa wazazi wako ili warogeke ni kuwatumikia. Al-ita wal-ihsan ndio uchawi wa wazazi wako. Ukitaka kuwaroga wazazi wako, usitafute mganga, eh? Watumikie, wahudumie wazazi wako, ndio, na wape vitu vidogo vidogo, sawa, wape. Ndio uchawi wa wazazi wewe, ni kuwapa tu. Naelewa vizuri eh? Usipike mkaa wote au umekufa hiyo. Wazazi hawataki hilo eh? Wape, wapikie, kama umeamua kuwapikia kwa kuwapenda wapikie, lakini wape. Yaani wanakula kwako kila kitu, wanakula nyumbani kwako, lakini ukifika asubuhi unampa baba 5,000 yako, baba 5,000. Kama uwezo wako mdogo, japokuwa kwa mwezi, baba 20,000 yako au 10,000 yako baba, mama 10,000 yako hii. Alafu unafanya mambo yako mengine. Ukikaa mwezi au siku mbili umepata hela tayari imeingia, baba 2,000, mama 2,000, tulia. Amjui nyinyi kukaa na wazee wenu wakawa na akili zao zote zikawa zinakuja kwako wewe tu, akasahau watoto wengine wote, akabaki wewe tu. Ndio hivyo tu. Atasahau watoto wote. Mtoto atakuwa wewe peke yako. Umeona hiyo? Yaani pengine wala hakuoni, umekaa hapa Dar es Salaam uendi kwake wala ukanyagi. Ndio. Lakini wewe sasa swala simu kila siku mwamala kwenye simu yake. Anamwambia mjukuu wake, "Hey, message ya nini? Baba mdogo kutumia hela au baba mkubwa kutumia hela." Anacheka peke yake. Watu wakipita, baba ni vipi unacheka nini? Bwana tumezaa wengine sisi bwana. Sio kama watu wengine miokota tu watoto. Wewe ukisikia mtu jeuri kapata huyo. Usipopata unakuwa jeuri, unakuwa kiburi tu. Ndio. Hakuna maskini jeuri. Maskini hawezi kuwa jeuri. Unakuwa jeuri una. Wewe unakuwa kiburi tu. Umeelewa vizuri? Eh? Masikini hawezi kuwa jeuri. Maskini anakuwa kiburi. Hawezi kuwa jeuri maskini. Una chochote unakuwa jeuri. Jeuri unapata wapi? Na ukitaka kuwa mzuri waroge tu, na kuwaroga kwake sio kuenda kwa mganga kwa sangoma eh. Ah ah. Wafanyie huduma. Sawa? Wahudumie wazazi wako. Ndio. Anasema rahima anfu rajulin, ndio, wajada abawaihi walam yudkhiluhu aljannata. Yani amefeli mtu ambaye kakuta wazazi wake wawili alafu wazazi wake wawili hawakumpeleka peponi. Yani una wazazi alafu hawakupeleka peponi, unapata mtihani. Nataka kuona pepo kama wazazi wako wanapeleka peponi, angalia tangu duniani furaha yake, furaha ya mzazi wako wewe unavyofika, ndio anavyojisikia, ana uwezo wa kupa mambo yake mengi, anakueleza kila jambo, anakuamini ujue. Unaelewa vizuri eh? Anakuita na kueleza kadha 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 kadha. Tengeneza bahati hiyo. Yaani ukiona unaenda kwa wazazi wako hawakuelezi mambo muhimu ya juu kwa juu, shamba letu limeisha kule, ndio maana nakupa hayo tu. Kwa sababu akisha kujua akili yako mali tu. Kwa hiyo bora kuelekeza mipaka ya shamba basi. Umeelewa vizuri eh? Kajua wewe akili yako mali tu, kwa anakuelekeza tu mpaka wa mashamba tu basi. Ataishia hapo tu, mpaka wa mashamba utaelekeza vizuri. Ndio. Wala kuhimizi, mbona kwa mjomba wako uendi kisha kuona wewe chizi tu. Yaani ukiona mama yako au baba yako akuulize kwa baba yako mdogo mbona hujaenda? Kwa dada yako kule hujaenda, ujue kisha kuona mtoto hamna kitu. Sawa? Mzazi wako ambaye tayari kesha kuweka kwenye nafasi fulani, ukifika tu atakwambia kwa mjomba wako hujakwenda, kwa binamu yako kule hujafika, ndio eh? Kwa kaka yako kule hujaenda, ujue huyu ana akili. Hebu unamwona kaka ndugu yako ana suruali, hebu mtafutie suruali ndugu yako. Ujue huyu mama huyu kanielewa mimi, ananifahamu, ananitaka. Lakini ukifika pale kaka, vipi? Umekuja na sukari mwanangu? Haya tupike chai tunywe. Kisha kujua hii toto hapa sina toto na korokoro tu. Nimetoa magonjwa tumboni, alhamdulillah rabbil alamin, ugonjwa umetoka. Jipime. Uwe mtoto mzuri ambaye unafaa kutengenezwa. Usiwe mtoto tu ambaye uko huko tu haueleweki. Baba mama yako hana shida kutengeneza wala hakutumi kokote. Ndio. Unaona kama ujinga vile umefika pale akamwambia mwanangu, nina hamu ya kuoga maji uliyochota wewe. Umeona? Nina hamu. Sasa hapo simtume mtu asitoe hela. Hata kama unayo. Chukua ndoo yako, tafuta kisima kiko wapi, kateke maji, mletee mama yako. Unataka kuchemsha mama, tuyapashe tuweke juani. Ndio.
Alafu usimwachie hata 500, ondoka. Atakutaja mpaka siku unakuja tena. Sawa. Au tu wewe mwenyewe umefika tu pop. Ukajisikia sikia mama safari hii nataka lazima uoge maji nachota mimi. Wewe unachota maji yako unamletea. Mama maji ataka uoge. Leo mama nimekuja mtoto wako mimi wa kiume, lakini leo mimi ndo nitapika ugali wa kula mchana leo hapa. Mama kaa pembeni usipike ugali leo. Umetupikia sana leo. Umeona? Chumvi iko wapi? Kaa jikoni. Mpikie ugali mama yako. Ndio. Tengeneza hiyo pepo, kwa sababu Mtume anasema ni amefeli mtu yote ambaye kuta wazazi wake kwa kumpeleka peponi. Alafu ana sema nyingine kashangaa. Mimi nashangaa kwa nini mtu kakuta wazazi wake alafu hajaenda peponi? Yaani Mtume haelewi yani imekuwaje? Yaani mtu kakuta wazazi wake alafu peponi hajaenda, Mtume haelewi. Ndio. Tumeona wazazi wetu na miaka mingapi? Tukaona wazazi wetu, tuache kukaa mjini hapa. Sio maisha haya. Maisha yatazidi kuwa magumu hayo. Haya nyoki ng'o. Nenda kwa wazazi wako. Sawa? Achana kung'ang'ana tu. Miaka miwili, mitatu, minne, mitano, hujaenda kwa wazazi wako. Nenda, ikiwezekana ukiondoka usirudi tena, baki huko huko kwa mama yako. Kama maisha yenyewe ya Dar es Salaam yanakufanya usimuone mama yako, ondoka, usikae tena hapa. Yaani wakosa pepo kwa sababu Dar es Salaam tu. Ndio. Shabamali unanielewa?